Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele kwa Dominika hii ya leo. Ikiwa leo ni Dominika ya 7 ya mwaka C, mwaka C wa nini? Wa kanisa. Hatuna cha kumrudishia Mungu isipokuwa sifa na shukrani. Naomba tena tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Ndugu zangu katika Kristo, wahenga wanasema au wazee wana msemo kwamba shoka siku zote huwa linasahau, isipokuwa mti hausahau. Shoka siku zote huwa linafanya nini? Linasahau, ila mti huwa haufanyi nini? Hausahau. Yaani katika maisha yetu ya kawaida unaweza ukasahau uliyemuumiza, unaweza ukasahau uliyemjeruhi, unaweza ukamsahau uliyemsababishia majeraha, ila amini usiamini, yeye afanye nini? Asahau. Kwa hiyo saa nyingine anaweza akasema nimekusamehe, anaweza akapotezea, ila ujue hajafanya nini? Hajasahau. Kwa hiyo nasi katika maisha yetu tutambue kuwa hatuna sababu ya kuwaumiza wengine au kuwasababishia majeraha wengine, kwa sababu majeraha hayo huwa mara nyingi ni ngumu sana kusahaulika. Lakini yote ni maisha. Hatuwezi kuishi bila watu ambao wanatujeruhi au kutuumiza, kwa sababu wanasema wao wanasema bahari iliyo shwari haitengenezi mvuvi hodari. Bahari iliyo shwari haitengenezi mvuvi hodari. Kwamba na sisi katika maisha yetu tutakutana na mawimbi, tutakutana na majaribu, tutakutana na magumu katika bahari yetu hii tunayoishi. Hatuna budi kuelewa haya yote tunayokutana nayo yanatutengeneza sisi kuwa wavuvi hodari, kuwa watu fulani, kuwa na msimamo fulani, kuwa na akili fulani. Inawezekana yanatutengeneza ili kutuimarisha na kutujenga sisi, aidha kijamii, aidha kisaikolojia au kiuchumi, au hata wakati mwingine kiroho au kiimani. Hivyo hatuna budi kukabiliana nayo. Na ndio maana wazo letu la leo tunasikia au tunaweza tukasema, mwambie jirani yako, mpende adui yako. Mpende adui yako. Yaani mpende yule ambaye amekuwa shoka, wewe uliye mti. Amekuwa mawimbi katika bahari yako ya maisha. Amesababisha mawimbi. Wewe unaambiwa nini? Mpende. Kwa sababu nyuma ya yote Mungu ana mpango mkubwa. Tutaelewa vizuri kwa nini nasema hivi. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli, ile sura ya 26 aya ya 2 na ile aya ya 7 mpaka ya 9, aya ya 12 mpaka ya 13 na aya ya 22 mpaka 23. Somo hili ni mwendelezo wa simulizi au ni simulizi ya uadui au vita iliyokuwepo kati ya Daudi na Sauli aliyekuwa mfalme. Naomba niwaambie kitu. Habari hii ya vita hii unaweza ukaisoma katika ile sura ya 24. Vizuri kabisa inaelezewa kama hivi. Sura ya 20 ngapi? Na 4. Naomba niwaambie kitu. Nataka niwaambie chanzo cha vita hii ilianza pale tu Daudi alipomuua Mfilisti au huyu mtu aliyekuwa anaitwa Goliati. Ndio vita ilianza wakati ule. Iko hivi, Sauli alikuwa amjui Daudi vizuri, alikuwa ajui habari zake, ila baada ya tukio alianza kuulizia, huyu kijana ni nani aliyefanya tukio la ushujaa kwa huyu mtu aliyetutesa usiku na mchana ni nani? Akaambiwa na jemedari wake ni huyu yuko hapo. Huyu jemedari anaitwa Abineri, ndio tumemsikia hata leo. Huyu jemedari Abineri anamweleza kidogo habari za Daudi. Baadaye anamchukua Daudi anampeleka kwa Sauli. Sauli anamuuliza, wewe ni nani? Hebu jitambulishe. Daudi anasema, mimi ni kijana wa mtumishi wako, kijana mdogo tu wa mtumishi wako anayeitwa Yese. Na kuanzia hapo sasa Daudi anaanza kufahamika sasa. Utasoma hizi habari katika kitabu cha kwanza Samueli ile sura ya 17 aya ya 55 mpaka ya 58. Sauli anampenda huyu kijana, anamchukua anaishi naye nyumbani kwake kwa sababu ya kile kitu alichokifanya, ule ushujaa aliyofanya akiwa katika nyumba ya huyu mfalme.
Kikubwa au makubwa yanatokea. Mtoto wa mfalme anaitwa Jonathan au Jonathan anakuwa karibu sana na huyu Daudi. Anampenda sana, anakuwa rafiki yake sana wa karibu. Anakuwa ni msiri wake wa karibu sana. Sio hivyo tu, hata wanawake wa Israeli wanampenda Daudi. Sawa? Wanaanza kumwimbia nyimbo nzuri, wanaanza kumsifia. Nafahamu wanawake wakiimba sauti nyororo nzuri, wanamwimbia huyu Daudi. Daudi yeye ametulia tu. Sasa mbaya zaidi, inaenda mbele zaidi, watu wote wa Yuda na Israeli wanampenda Daudi, wanamkubali Daudi, kitu ambacho kinakuwa mwiba kwa mfalme, kinakuwa mwiba kwa Sauli, kwa Daudi kupendwa na kila mtu, kuimbiwa nyimbo nzuri na wanawake wa Israeli. Anasema huyu lazima nimwangamize, huyu lazima nimuondoe kabisa. Mtasoma hizo habari katika kitabu cha kwanza Samueli ile sura ya 18 aya ya 6 mpaka ya 16. Mbinu mbalimbali zinaanza kutumika kumuua huyu Daudi. Anapigwa mkuki, Daudi anakwepa. Anapewa mke ili aoe, ili ule mke atumike kwa ajili ya kumwangamiza Daudi. Mbinu zote anazijua na zote anaziepa. Lakini hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sasa, hebu isikie. Kwa sababu Daudi alileta mafanikio na baraka. Kwa sababu Daudi alileta mafanikio na baraka. Naomba niwaambie, msisahau kitabu cha kwanza Samueli ile sura ya 18 aya ya 16. Sasa leo tunasikia hii ambayo tunayoisikia ni jambo fulani hivi zuri linalotokea katika mapambano hayo. Daudi anaenda katika mji fulani wa kabila fulani la watu fulani waliokuwa wanaitwa Wazifu. Wanakaa katika nyika ya Zifu. Sasa akiwa huko, wale watu wanajua habari za Daudi, wanajua habari za Sauli. Wanamkaribisha vizuri Daudi, wanajua amekaa hapa kwetu. Kinachofanyika ni nini? Wanaenda kumweleza Sauli habari kwamba adui yako unayemtafuta yuko wapi? Kwetu. Sasa huu ni wakati wako, njoo umwangamize. Hawa watu ni wanafiki kidogo. Hawa watu sio wema. Wangekuwa na uwezo kumwambia Daudi, baki hapa jifiche, wewe hapa tulia. Lakini wale wale waliomkaribisha ndio wale wale wanaenda kumwambia adui wa Daudi kwamba njoo fanya nini? Njoo muue. Hata siku ni maisha leo tena watu wa namna hiyo. Wanaweza kuwa marafiki kwa nje, ila ndani ni maadui wakubwa sana. Ndio wale wale wanaopeleka habari kwa bosi kwamba huyu amefanya hivi, huyu atafanya hivi, huyu, wanafahamu kila kitu chetu. Sasa kinachotokea ni nini? Tunasikia leo Sauli anaondoka, anaenda na jeshi la watu 3,000 kumtafuta Daudi, kumwangamiza Daudi katika nyika ya Zifu. Na tumesikia somo la leo linaanza hilo, naeleza hiyo habari. Wanapofika huko, ukweli ni kwamba wanamtafuta usiku na mchana. Safari ni ndefu, wanachoka, wanalala. Wanalala vizuri kabisa. Sauli akiwa amelala, amezungukwa na majemedali na wanajeshi pale. Amepumzika vya kutosha. Usingizi tumesikia umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Akiwa pale, Daudi anapata hizo habari, anajua, anaomba sasa, ni nani atakayenisindikiza kwenda kwa Sauli? Kidogo mazungumzo yanakuwa marefu kidogo. Baadaye mtu mmoja anaitwa Abishai. Huyu ni mtoto wa dada yake. Tutasoma kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati ile sura ya 2 aya ya 16. Ni mtoto wa dada yake huyu Abishai. Anamwambia okay, sawa, nitakusindikiza mkuu. Wanashuka mpaka pale alipokuwa Sauli na jeshi lake. Wanapofika wanaona amelala. Abishai anamwambia Daudi, Daudi, sasa huu ndio wakati aliofanya Bwana. Huyu aliyekuwa anakutafuta kukuua amelala, huyu hapa, na amelala vibaya, mkuki wake upo karibu na kichwa chake. Sasa naomba niamuru kitu, nimpige pigo moja tu, na wala sio mawili. Anamueleza kabisa kwamba nikimpiga moja huyu mtu tayari, yaani wewe niruhusu pigo hili na wala sio mangapi, namaliza kichwa chake. Ndio hapo Daudi anamwambia, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, maisha yako hivyo.
Si vema kumnyoshea mkono wako mpaka mafuta wa nani? Wa Bwana. Jambo ambalo linamshangaza sana Abishai. Jambo ambalo linamshangaza nani? Abishai. Huyu anayetafuta kumuua Daudi anasema muache. Muache tu, si vema. Naomba niwaambie ndugu zangu, Daudi anakuwa mwema kwa adui yake. Daudi anakuwa mwema kwa mtu anayetaka au anayewinda uhai wake. Daudi anakuwa mwema kwa anayetafuta roho yake, kwa sababu tu, si kwa sababu nyingine, kwa sababu Daudi amebeba baraka. Anafahamu sina uadui na huyu Sauli, ila kwa sababu ya kile Mungu alichoweka ndani mwangu ninawindwa na huyu nani? Sauli. Nitawaeleza ndugu zangu katika Kristo, tutaendelea vizuri kuelewa hapo. Somo la pili linatoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto, ile sura ya 15 aya ya 45 mpaka ya 49. Ni somo linalotukumbusha kwamba katika maisha yetu haya tunaishi katika ulimwengu huu wa mwili. Tumepewa huu mwili wa udongo, lakini huu mwili wa udongo na mambo yake yote yatapita. Mwisho wa siku tutapewa mwili mpya, mwili wa utukufu. Hatuna budi katika maisha yetu kutambua kwamba tunaoyapigania kwa mwili huu hayana maana sana. Tunaoyagombania kwa mwili huu hayana maana. Lazima tutambue kwamba akili yetu, mioyo yetu, maono yetu, ndoto zetu ziangalie katika mwili unaokuja, mwili wa utukufu, mwili wa uzima ambao tutamuona Mungu jinsi alivyo. Lakini tutafanyaje ili tuweze kupata urithi huu wa milele, kuwa na huu mwili wa utukufu ambao utaturuhusu kusimama mbele ya Mungu? Somo la Injili linatupa dira, linatupa mwanga. Linatoka Injili ya Luka ile sura ya 6 aya ya 27 hadi 38. Ni mwendelezo wa Dominika iliyopita au somo la Dominika iliyofanya nini iliyopita. Leo Yesu anaeleza ili uweze kupata ufalme, ili uweze kurithi ufalme wa Mungu, lazima kwanza mpende adui yako, watendee mema wenye kukuchukia, wabariki wanaokulaani, waombee wanaokuonea, wanaofanya uwe na huzuni, wanaofanya ulie. Wewe piga magoti, waombee kwa nani? Kwa Mungu. Anaendelea, kuwa na huruma hata kwa wale wasiokuwa na huruma juu yako. Nasikia? Usihukumu wala kulaumu wale wanaokuhukumu na kukulaumu wewe. Zangu, naomba niwaambie, si jambo jepesi sana, si ndio? Si jambo jepesi sana. Swali linakuja, kwa nini? Kwa nini Mungu aruhusu mimi nipitie haya magumu, nichukiwe, niumizwe, nilaumiwe, lakini mimi niwe mpole tu? Kwa nini hivi? Au kwa nini mimi napitia haya kama Daudi, wakati nikijichunguza wazi ndani ya moyo wangu najiona kabisa mimi sina mawaa, sina kinyongo na mtu yeyote. Nafanya shughuli zangu na maisha yangu yanaenda na yajua mimi na Mungu wangu. Lakini kwa nini watu wananichukia? Kwa nini watu wananifanyia haya? Lakini mbele ya Mungu ananiambia samee, achilia. Mpende adui, mpende adui. Kwa nini unapitia haya? Naomba niwaambie, ukiwa na akili hiyo, mwambie jirani yako, unayopitia ni ishara kuwa umebarikiwa. Unayopitia ni ishara kuwa umebarikiwa. Naomba niwaambie kitu leo. Mungu hayupo kimya pale unapopitia magumu. Mungu hajakuacha pale unaposhambuliwa, pale unapochukiwa na kulemewa na mitihani ya maisha. Si kwamba Mungu haoni, kwamba Mungu amekaa kimya, la hasha. Mungu anaona, na anaona zaidi kwa sababu kuna kitu muhimu ameweka ndani mwako ambacho inawezekana usikijue, ila Mungu ameweka ndani mwako. Nitawapa mfano ili muweze kuelewa. Ayubu alishambuliwa na majaribu au alijaribiwa kwa kile Mungu alichoweka ndani mwake, kwa zile baraka Mungu alizoweka ndani mwake. Ayubu ile sura ya kwanza aya 6 mpaka 22. Nitaeleza vizuri.
Yusufu alishambuliwa kwa kile ambacho Mungu aliweka ndani mwake, kwa maono Mungu aliweka ndani, kwa ndoto Mungu aliweka ndani mwake. Kitabu cha Mwanzo ile sura 37 aya ya 3 mpaka ya 11. Eliya alishambuliwa kwa unabii aliyokuwa ameubeba. Kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya 17 mpaka ile sura ya 19. Nenda mbali zaidi, chunguza mbali zaidi, mtazame Yeremia, mtazame Danieli, mtazame Mtakatifu Stefano shahidi, mtazame mama yetu Bikira Maria. Utagundua wazee wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa nini? Mawe. Ukiona watu wanakusema ujue kuna kitu. Ukiona unapitia magumu ujue kuna nini? Kuna kitu. Naomba tumtazame Daudi leo. Ndani mwake alikuwa amebeba baraka, ndani mwake alikuwa amebeba furaha, ndani mwake alikuwa amebeba mafanikio ya taifa la Israeli, taifa la Yuda. Naomba nielewe. Ndani mwake Daudi alikuwa amebeba baraka, mafanikio na furaha ya Israeli na nini? Na Yuda. Ndani mwake alikuwa amebeba ukuu, ndani mwake alikuwa amebeba ufalme. Sauli aliliona hilo. Ukweli uko hivi, wanaotuchukia wanaona mbali zaidi, wanatuona sisi mbali zaidi, zaidi ya sisi tunavyojiona wenyewe. Unaweza ukajiona wa kawaida, lakini mbele ya yule anayekufanyia mateso, anayekuumiza, yeye yule anakuona wewe zaidi ya unavyojiona mwenyewe. Lazima ujue hicho kitu, na ndio maana unapitia hayo, kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani mwako, utake usitake. Chuki, lawama, machozi, huzuni, maneno, hukumu, vita, majungu yatakuwa juu yako, utake usitake, kwa sababu ya kipawa chako, kwa sababu ya karama yako, kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya moyo ulio nao. Magumu yatakuwa juu yako, utake usitake. Na mbaya zaidi, muda mwingine haya magumu hayatatoka mbali, yanatoka karibu, yanatoka kwa watu wa karibu yetu kabisa, ambao tuliwaamini au tunawategemea zaidi. Yanaweza yakatoka ndani ya familia, yanaweza yakatoka ndani ya ukoo wako, yanaweza yakatoka ndani ya taasisi yako, yakatoka ndani ya ofisi yako, ndani ya marafiki wako wa karibu kabisa unaokula nao usiku na mchana na kucheka nao. Naomba muelewe hilo. Unajua kwa nini? Kwa sababu mbele ya macho yao, kama Daudi mbele ya macho ya Sauli, wewe ni tishio kwao. Wewe ni tishio kwao. Ni tishio kwa vyeo vyao, ni tishio kwa nafasi zao, ni tishio kwa upendo wao, ni tishio kwa kula kwao. Wewe unaonekana tishio, lakini wewe unajiona wa kawaida. Naomba nikwambie kitu leo. Mungu ameweka baraka ndani mwako. Katika yote, wewe samehe, wewe bariki, wewe achilia, wewe sahau, wewe puuzia, maisha yaende. Tumsifu Yesu Kristo. Usitumie akili yako, nguvu zako kupambana, bali tumia hivyo vyote kujiimarisha wewe mwenyewe. Na siku zote wakikusema, wakikufanyia mabaya, wewe cheka, tabasamu, wacha maisha yaende. Mwambie Mungu nini? Asante. Wakati mwingine, amini usiamini, ukiendelea kulia, ukiendelea kuumia, inakuwa ni furaha kwa wale waliokufanyia mabaya. Lazima uelewe hivyo. Hey, ambacho unaweza kufanya wewe ni kutabasamu, kucheka na kufanya maisha kwa nini yaende, kumwambia Mungu nini? Asante. Asante kwa sababu ya baraka Mungu alizoweka kwako. Mwambie jirani yako, unayopitia ni ishara kuwa umebarikiwa.
Unayopitia ni ishara kuwa umebarikiwa.
Wazo dogo la pili la mwisho. Mwambie jirani yako, unayopitia ni matayarisho ya makuu ya mbele.
Unayopitia ni matayarisho ya makuu ya mbele.
Unayopitia ni matayarisho ya makuu ya mbele.
Unayopitia ni matayarisho ya makuu.
Naomba niwaambie kitu leo. Naomba niwaambie kitu leo. Yawezekana kuna mapambano unapitia. Yawezekana kuna vita unapitia.
Yawezekana kuna magumu unapitia na yanaonekana yamekulemea na unaona kana kwamba Mungu amekusahau. Unanielewa? Lakini naomba niwaambie jambo usilolijua ni kwamba yawezekana hayo unayopitia Mungu ameyaruhusu. Hayo unayopitia, hiyo mitihani yote Mungu amefanya nini? Ameruhusu. Hata kama unasali ni kana kwamba Mungu hasikii. Hata kama unaomba ili huo mlima uondoke, ni kana kwamba unabaki pale pale na unazidi kujiimarisha huo mlima. Hata kama unanena kwa lugha kiasi gani, ni kana kwamba hizo lugha hazina maana. Hata kama unasali novena, hata kama unasali sala sio watakatifu wote usiku na mchana, mambo yanabaki pale pale. Hali inabaki vile vile. Hali inabaki pale pale, mambo yanabaki vile. Amini usiamini, Mungu anakutayarisha kwa makuu. Unayopitia ni msingi kwa kile ambacho Mungu ameweka mbele yako. Yawezekana usikione sasa hivi, ila Mungu anaona kesho yako, ndio maana anaruhusu upitie hayo. Naomba muelewe hilo. Ndio maana Ayubu alisema mbona Mungu ametupa baraka tukapokea, sasa tukatae huzuni? Mbona Mungu ametupa baraka tukapokea, sasa tukatae nini? Huzuni. Ayubu ile sura ya 2 aya ya 10. Aliamini aya yote nayopitia ni Mungu ameruhusu, yametoka kwa nani? Mbele yangu yawezekana nisione, ila mbele ya macho ya Mungu kuna makuu mbele yanakuja. Ndio maana alikuwa na imani. Naamini na wewe leo Mungu anafanya nini? Anakutayarisha. Mwambie jirani yako, Mungu anakutayarisha. Magumu yote unayopitia ni Mungu anakufinyanga. Matatizo, uadui, chuki, lawama, machozi ni matayarisho ya makuu ambayo Mungu ameweka mbele katika maisha yako. Yawezekana usijue. Yawezekana usifanye nini? Usijue kile Mungu anafanya ukiwa unatoa machozi. Yawezekana usijue kile Mungu anafanya ukiwa na upweke wa kutelekezwa na kuachwa peke yako. Yawezekana usijue kile Mungu anafanya ukiwa peke yako ukajiona huna bahati katika dunia hii. Yawezekana usijue baba, mama, pale unapokaa peke yako na kulia na kuomboleza ukiwaza juu ya maisha yako, familia yako na future ya watoto wako. Yawezekana usijue ukajiona kwamba umechelewa, kwamba sitaona mafanikio ya wanangu, sitaona hiki. Yawezekana usijue kile Mungu anafanya. Yawezekana ukasali, Mungu, sikuomba talaka, niliomba ndoa. Mungu, sikuomba kufukuzwa, niliomba kazi. Mungu, sikuomba msalaba, niliomba watoto. Mungu, sikuomba uadui, niliomba urafiki. Mungu, sikuomba kusoma tu, niliomba mafanikio. Lakini mbona napitia haya? Yawezekana usijue. Ukawa na chuki juu ya watu na juu yako, ukawa na kisasi au roho ya kuhukumu na kujihukumu. Yawezekana usijue, lakini naomba nikuhakikishie leo, mbele yako Mungu ameweka baraka kubwa zaidi. Mbele yako Mungu ameweka ukuu zaidi. Nikuhakikishie leo, naomba nikupe mfano iko hivi. Ukuu wa Yusufu haukuja hivi hivi tu. Ukuu wa Daudi haukuja hivi hivi tu. Ukuu wa Nelson Mandela haukuja hivi hivi tu. Walipambana na maadui, walipambana na vita, vitisho na majaribu, ila Mungu alikuwa anawatayarisha. Amini katika maisha yako unayopitia, Mungu anafanya nini? Anakutayarisha. Ukweli ulio mchungu, ukweli ulio nini? Ni huu. Naomba niwaambie, huwezi kuwa mtu wa kupambana na kila mtu alafu ukaaminiwa kwa makubwa, haiwezekani. Nanielewa? Hauwezi kuwa mtu wa kisasi alafu ukaaminiwa kwa nini? Kwa makubwa, haiwezekani. Hauwezi kuwa mtu na wa moyo wa kukata tamaa alafu ukaaminiwa kwa makubwa, haifanyi nini? Haiwezekani. Hauwezi ukawa mtu wa moyo au mtu wa kulialia tu, wa kulalamika usiku na mchana alafu ukaaminiwa kwa nini? Kwa makubwa, haifanyi nini? Haiwezekani. Huo ndio ukweli. Naomba niwaambie. Na haya makubwa sio tu kwa Mungu, hata kwa akili za kibinadamu, hata katika ulimwengu huu tunaoishi. Bosi, Lazima uwe mtu wa moyo mkuu. Bosi, lazima uwe na moyo mkuu wa kupambana na stresi na maneno ya watu wote. Hauwezi ukaomba wewe uendeshe biashara zako usipambane na maneno ya watu. Huyu analoga, huyu anatumia ndumba, huyu anafanya hivi. Watu wa kusema maneno. Hauwezi kuwa bosi mpaka uwe na moyo huo. Katika maisha, bosi lazima uwe na moyo wa kuvumilia kuanguka na kuamini utainuka tena. Na naelewa ndugu zangu katika Kristo, iko hivyo. Bosi lazima uwe na moyo wa kufuta machozi wengine hata kama wewe unalia. Jambo la kawaida kabisa. Bosi lazima uwe umetayarishwa, lazima uwe umeimarika. Ili uwe bosi lazima upikwe. Ili uwe mkuu lazima ufinywangwe. Ili uwe mfalme lazima ujaribiwe. Lazima akili yako, lazima matendo yako, lazima nafsi yako ifanye nini? Ijaribiwe. Ili Mungu akuamini, ili Mungu akuinue na kuketisha pamoja na wakuu, lazima akujaribu. Inawezekana imani yako unaamini tu kwa sababu mambo yote yameenda vizuri. Inawezekana unasema mimi ni Mkristo kwa sababu basi tu maisha yako yananyooka. Mimi ni baba kwa sababu maisha yanafanya nini? Yananyooka. Mimi ni mama kwa sababu maisha yanafanya nini? Yananyoka. Lazima hicho unachokisimamia Mungu akijaribu ili akuketishe pamoja na nini? Na wakuu, akupike, akufinyange, akutayarishe na apike, atengeneze moyo wako. Ndugu zangu, naomba niwaambie, baada ya kutengenezwa vizuri, Daudi alisema hivi, sikiza kauli yake: usimnyoshee mkono masio nani? Wa Bwana. Huu ni moyo wa kuachilia. Huyu mtu amekomaa. Huyu mtu anaelewa kwamba maisha kuna magumu, maisha kuna kutana na hayo. Mandela alisema, nisiposamehe japo nimetoka gerezani, nitabaki kuwa nini? Gerezani. Huu ni moyo wa kuachilia. Huyu ni moyo wa kukomaa, ni moyo wa ukomavu sana, ni moyo wa ujasiri sana, moyo wa kuachilia, kusamehe kabisa. Yesu alipokuwa msalabani, neno la kwanza alilosema, alisema nini? Baba akiwa ametundikwa msalabani, huku misumari imeshikilia mikono yake na miguu yake, huku hata kupumua kwake ikiwa kwa shida, akiwa amekaa uchi, alipoangalia watesi wake alisema, Baba wasamehe, maana hawajui wafanya nini watendalo. Ni moyo mkuu, na Mungu alimketisha pamoja na nini? Na wakuu. Hawa wote waliketisha pamoja na nini? Na wakuu. Ile Injili ya Luka sura ya 23 aya 34. Katika maisha yetu kawaida, unaweza kukutana na mtu ukamweleza habari zako, ukamweleza matatizo yako, huyo mtu akacheka, akakwambia tulia, kuwa na moyo nini? Mkuu, utapitia, sio haya tu, magumu yanakuja mbele. Huyu mtu amefanya nini? Ameimarika. Wakati mwingine baba, unaweza kurudi nyumbani unacheka, lakini moyoni unalia. Ukiangalia watoto unasema hapana, mimi ni nani? Mimi ni baba. Umeimarika. Mama, wakati mwingine unaweza ukawa unalia, lakini mtoto akikuangalia unamwambia mwanangu, unaendeleaje na shule? Unafuta machozi, unakuwa na moyo nini? Mkuu. Mungu anakutayarisha. Inawezekana usione wewe sasa hivi, lakini ni kwa ajili ya baadaye. Watoto inawezekana wakasema niko hivi kwa sababu baba alitengeneza. Nilimwona baba akiwa ameimarika. Nilimwona mama akiwa afanya nini? Ameimarika. Unayopitia ni matayarisho ya makuu ya wapi? Ya mbele. Lazima ukubali kutayarishwa, lazima ukubali kufinywangwa, lazima ukubali kupimwa. Na katika vipimo hivyo, katika kufinyangwa huko ndiko tunasikia wewe bariki tu unakopitia, kwa sababu Mungu amekutayarishia makuu ya wapi? Ya mbele. Wewe ombea tu. Wewe usilipe kisasi, wewe usihukumu, wewe achilia, wewe amini, wewe kuwa na moyo mkuu. Simama na umtegemee Mungu, kwa sababu ukisimama kwa kumtegemea Mungu, kuachilia kila kitu, kuwa na moyo wa msamaha, utaona milango ya baraka ikifunguka. Sio sasa hivi tu, bali itafunguka katika maisha yako milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki.